Stop mamali. Hey bitch. Mimi sio mgomvi wako. Amenipenda mwenyewe. Kwa nini unatafuta mimi kifo? Eh? Kwa nini unatafuta mikono yangu ingie kwenye hatia kuua mtu? Oya, nisikize mwanangu. Mara kwanza nilisema maisha yangu bado nahitaji, sitaki kukua. Lakini unaona kabisa kunapelekea, ninataka kifo wazi wazi. Listen to me, be careful. Sasa kukuonesha kama mimi leo sina shida na wewe. Yaani leo wewe umeingia choo cha walemavu, tena ulemavu wa kike. Yaani unachuchumaa huku unatambaa na unajisaidia hivyo hivyo. Leo ndio leo, asemaye kesho ni mwongo. Yaani udugu mara ubaya wela. Na kutia mtu leo wewe na kupiga anakunywa ndevu hizo cha champeni wewe mabongo. Ndio Ndonga.
Sasa yote ya nini kaka? Eh? Tuelewane tu vizuri. Mbona mambo ya kuzungumzika?
Captain Ndonga.
Yes.
Come, come.
Yes.
Kill him. Kill him.
Oho. Kamote. Tyson. Upo? Mimi ndo nachoshangaa. Baba, upo mjuu?
Ndio.
Huu hapa mkono. Inasema nini? Umeona wewe dogo. Anichukulia demo yangu, mwambie niachie demo yangu.
Tifa, sasa mimi natoka na wifi yako mara moja. Naenda kumchukulia dozi yake hapo. Sasa utaangalia angalia mazingira, lakini pia nimeona pale kaacha mboga jikoni. Toka jana na kuona hauko sawa. Na kinachokufanya usiwe sawa mimi nakijua. Labda nikutoe hofu. Unajua Tifa, hili jambo binafsi mimi nimelipokea vizuri sana. Mwanamke kuwa mjamzito ni majaliwa, ni wajibu wa mwanamke. Sikuwa na kinyongo chochote kile. Lakini baada ya nyinyi kuniambia kwamba hiyo mimba ni ya huyu mpuuzi, kiuhalisia nilijisikia vibaya sana. Binafsi sikupenda ndani ya moyo wangu. Lakini sio kesi, kwa sababu imetokea, hatuna jinsi. Lakini pale itakapohitajika huyu bwana kuhusika katika huo ujauzito wako, basi atahusika. Maanake siwezi kumwacha ishi kipumbavu tu. Ashakupa mimba afu akakaa kizembezembe. Oh, lakini pia mimi sipendi uwe hivyo Tifa. Sipendi ukae na mawazo. Unajua utakonda eh? Mimi sipendi wewe uikose furaha. Unajua ni mwanamke ambaye hata kwa mzala tulipokuwa tunaishi ulikuwa unahakikisha mimi nisikose furaha. Hivyo hivyo hata mimi siwezi nikapenda nikikushuhudia ukiwa huna furaha. Macho yako hayana nuru, uso wako ndo kabisa. Binafsi najisikia vibaya, lakini haina haja ya kuwaza. Ile jambo litaisha tu, ni jambo la muda. Sawa?
Sawa. Lakini mimi nilikuwa na ombi moja. Unajua tangu hili jambo litokee, mimi siko sawa kabisa. Sio kama sijawahi kufanya. Hapana. Lakini kitendo cha kupata ujauzito ni jambo ambalo linaniumiza sana. Isitoshe katika jamii yetu. Hivi unafikiria mimi wananichukuliaje? Mwanamke yote ambaye amepata mimba hajaolewa huonekana kama mwasherati, huonekana kama malaya. Isitoshe mimi sijapata mume na sijaolewa. Nimeshika ujauzito nikiwa nje ya ndoa. Unafikiri familia yangu mimi itanichukuliaje na jamii itanionaje? Mfinanga, naomba uniruhusu nirudi nyumbani. Naona kadri ninavyozidi kukaa hapa, thamani yangu inazidi kushuka.
Sawa, siwezi kukuruhusu wewe uondoke. Unajua Tifa, kuna muda unaweza ukakaa ukasema kule ni bora kuliko huku, lakini nakuhakikishia huku ni bora na ni salama wewe kuwepo kuliko kule kwa Mzala, kwa sababu unajua huku hakuna anayekujua, eh? Wengi wanakuona kama mgeni. Kwa hiyo ikatokea mtu amekuona kwamba wewe una mimba, amekuona una kitambi, hawezi kushangaa, hakujui, hamjuani, hajui una muda gani na hajui umetokea wapi. Lakini ukisema hautoke hapo uende kwa Mzala, wengi wanakujua, wengi unafahamiana nao, una mashoga zako, una ndugu zako. Haya, leo hii umetoka kule bila mimba, umekuja huko, umerudi na kitambi, wanakuchukuliaje? Utaonekana mpumbavu, utaonekana mwanamke wa hovyo sana, utaonekana mpumbavu, utaonekana mwanamke wa ajabu sana, jambo ambalo mimi sitegemei likutokee kabisa kabisa yani. Kwa hiyo mimi naomba utulie.
Habarini za asubuhi jamani.
Ah, salama.
Mfinanga, jana nimeacha mlango wazi lakini haukuja kulala. Sijajua umelala wapi kwa sababu naamini huwezi kulala chumba kimoja mkeo pamoja na dada yako. Anyway, tuyaache hayo, pengine una namna yako sasa umeamua kufanya kwa sasa hivi. Ila naomba nizungumze sasa kama bosi au mwalimu wako. Pale kazini pale kuna gari imeingia na tunatakiwa tuifanyie kazi leo, kesho jioni inatakiwa itoke. Sasa nimeona kama nitaenda mwenyewe pale kwa hizo kazi zote na gari itoke kesho, ni swala litakuwa gumu kwa mimi peke yangu. Sasa basi, hebu tuyaache haya kwanza, twende kwanza tukaifanye hiyo kazi, angalau tupate 100 200, familia ziweze kuishi.
Tatizo lako wewe Shedafa, hutaki kukubali kwamba nimekumind, lakini kiuhalisia umenishukiza sana. Labda nikwambie kitu kimoja. Unajua kuna muda unaforce urafiki baina yangu mimi na wewe, wakati mimi urafiki siutaki tena. Hutakiwi kujua mimi nimelala wapi, nimekula wapi, nimeshinda wapi. Haikuhusu kabisa, kwa sababu mimi na wewe urafiki ndo basi tena, na hata huo jirani wenyewe ni kwa sababu tu tunaishi nyumba moja, lakini la sivyo ningekuwa sitamani kabisa kukuona mbele ya macho yangu.
Mfinanga, naomba nisikilize ndugu yangu. Haya mambo ambayo wewe unataka kuyaendeleza yatatufikisha pabaya. Mimi nafikiri yaache kama nilivyokuambia. Twende kwanza tukaifanye hiyo kazi, halafu tukirudi tutazungumza. Halafu ndugu yangu, swala gani hilo? Kwani mimi nimeua jamani? Eh? Ina maana nilichokifanya mimi kina ubaya gani kiasi cha kwamba wewe unanichukia kiasi hicho? Hata vitabu vya dini Mfinanga vinasema tuje duniani tuzaliane. Kwa hiyo mimi nafikiri ndugu yangu, hebu tuyaache haya. Twende kwanza pale kazini tukaifanye ile kazi. Na ninavyoona ukubwa wa ile kazi, hatutakosa sehemu ya kwenye 80,000 60,000. Tukirudi hapa wewe unachukua nusu yako, nachukua nusu yangu, maisha yanaendelea kaka.
Lakini mume wangu, unajua siku zote makosa tumeumbiwa binadamu. Sasa hii jilasi ya wewe na Shadafa humu ndani mpaka lini? Ukizingatia tunaishi nyumba moja. Hebu nisikilize mume wangu, wewe nenda kafanya hiyo issue, alafu mimi namsubiri hapa Tifa amalize kazi zake, atanipeleka hospitali. Sawa?
Kwangu razi unaniachia na kuheshimu kama mama mzazi unanichulia tena ngozi imesinyaa, maji ya jioni, jua limezama. Nitoke nawe mtu mzima hivi mbele za Mungu nini nitasema? Mama, mama, unamzaa baba ukiwa umesimama, utaniparana mambo ya kubemendwa, shindo kusimama kikongwe
Welcome for my castle. Yani wanasema kwa Kiswahili, karibu kwenye nyumba yangu kubwa ya kifahari. Hii hapo unavyoiona ndo nyumba yangu, namaanisha miliki yangu kabisa.
We Kamote, hemu acha uongo wako. We tangu lini ukamiliki nyumba?
Oho. Umenigundua kumbe. Nitaka nikupige uongo huo, hujawahi kupigwa. Nataka nikuaminishe ulivyoniacha kule kwa Mzala, basi nilifumania mapene yangu nikaja kununua. Ah, tuachane na hayo. Hii nyumba hii ni moja ya nyumba ya familia zetu.
Maana hapa mmiliki wa nyumba hii ni babangu mdogo. Lakini yote kwa yote, unakumbuka kule kwa mzao ulitokea msala eh? Kwa ule msala ulivyoondoka nikaona hapa sina namna. Mama yako akawa kimbilio yake ni mimi. Kwa hiyo cha kufanya nikaona mama bila kumsaidia mimi ataenda jela. Kwa nilichokifanya mimi nikapiga simu huku nikaambiwa nyumba ipo ya kuishi, nikambeba mama yako pamoja na mjomba wako Blacklist, nikaja kuishi nao hapa. Lakini sasa mpya hizo, nikasema mama yako ana akili gani? Nimemlaza hapa siku mbili tu, ya tatu kashakuwa kiguna njia, kazunguka mtaa wote huu, sasa hivi anajulikana yeye. Ha! Mama yako yule sikachanjiwa miguu ya kuku ule, nashindwa kumwelewa. Lakini Blacklist anakuwagepo hapa siku moja.
Anko.
Ah, huyo hapo.
Vipi?
Safi anko.
Kwema lakini?
Kwema.
Umepojaje hapa?
Nimekutana na Kamote. Akaniambia mnaishi hapa. Alivyoniambia kwamba nipo na anko pamoja na mama, nikasema hebu nije kuwaona. Ila mimi nipo katika mtaa huu. Jokeli. Halo. Oa Jokeli. Halo. Oa. Jokeli.
Baba, vipi? Kuna shida yoyote?
Kuna tatizo.
Anko.
Tulia mwanangu, kesi ya huku ni ngumu. Tako lako nalitaka ulitaki?
Nalitaka.
Baki njia kuu, utauponza.
Blacklist, njoo. Sasa sikiliza. Kuna pahala nimegundua Kitawe Ndege yupo. Nifuate mimi.
Kamote, una uhakika? Shadafa, hebu subiri kwanza. Unajua naenda kazini lakini moyo wangu hauko tayari kabisa kufanya kazi nawe. Yaani naona kabisa hauko tayari kufanya kitu chochote kile na wewe. Nisikilize. Umeona hata nyumbani nilikotoka na kufika mpaka hapa tulipofikia mpaka sasa hivi ni kwa sababu ya kumridhisha mke wangu tu. Lakini mimi binafsi wala nilikuwa sijahafiki kabisa kutoka nyumbani na kutembea na wewe kwenda safari moja kwenda kazini. Shadafa, umenikosea. Alafu kitu ambacho kinachonihuzunisha zaidi, inaonekana umefanya kwa makusudi, kwa sababu uliniambia kabla. Ina maana dhumuni lako ilikuwa kuniumiza, dhumuni lako ilikuwa kumwaibisha mimi dada yangu. Nimekuchukia sana Shadafa. Amini mshikaji wangu.
Mfinanga, kwa nini ndugu yangu unakuwa kama sio mwanadamu? Eh? Ina maana wewe hujawahi kukosea? Ina maana wewe kila siku uko right? Kila siku unapita kwenye njia iliyonyooka? Makosa ni sehemu ya maumbile ya sisi binadamu. Sasa tukiwa tunazungumza jambo hili kila saa, tunakuwa kama tunakosea zaidi. Mimi nilishakwambia haya mambo tutakaa tutayazungumza, ila kwa muda huu twende tukafanye hii kazi kwanza, tuangalie kwanza masuala ya hela. Baada ya hapo tutazungumza hayo mambo kaka. Alafu pia ndugu yangu, nilishawahi kukuambia mbwa ndio kiumbe pekee ambacho hakiwezi kubadilika, ila mimi kama binadamu nimejifunza na nimejua kwamba nimekosea. Kwa hiyo naomba unisamehe sana ndugu yangu, na najua kosa kubwa nililolifanya mimi ni kumwingilia yule binti bila ridhaa yake, lakini haya masuala ya mimba mbona ni kawaida tu, kwa sababu yule ni mwanamke, mimi ni mwanaume.
Hebu twende kazini bwana, hayo mengine tutazungumza Mfinanga.
Umeona? Kumbe umekosea vitu vingi sana. Umemwingilia bibi bila ridhaa yake, umempa mimba, sio mwanamke wako. Ina maana umebaka. Wewe kwako bado unaona kawaida tu, si ndio? Nisikilize Shedafa, haya maji ushayamwaga, hayawezi kuokoteka tena tena tena. Umenichukiza, nimekuchukia, tushivo, hayawezi kubadilisha chochote.
Kwako naona mapenzi, kwangu razi unaniachia, na kuheshimu kama mama mzazi, unanichulia tena ngozi imesinyaa, maji ya jioni, jua limezama, nitoke nawe hivi mbele za Mungu nini nitasema?
Mfinanga, kutiwa mimba dada yako kila kinakuuma. Nakuuliza, kutiwa dada yako mimba tu basi wa kilo kimekunyongolota we mpaka unateketea. Ni hivyo. Maana yule kijana akafaidi, si ndio? Ulitaka utie mimba we mwenyewe, maana yule dadako ana mzigo huo, ukiona titi titi titi. Ah! Isiumie mimi kiroho kwa sababu yule mkwe wangu mpenzi wa mwanangu Kitawi Ndege, roho yake ameumia, na mimi mwenyewe nilimpenda mkwe wangu, lakini mimi nikaona hilo jambo la kawaida kwa vile mwanaume lijadi kokote kule anatia mimba. Sasa wewe leo inauma kiketo kajionia ndengeleko. Sasa mimi najua nyinyi mnatakana. Dalili nilizikuta wakati ule kwa mzala, kidogo tu nikija yeye mbele mbele ka kifungo cha koti, mambo yangu amenivurugia. Mimi mnatakana, lakini hayo yeye kama mmetakana mkutakana, na mimi nimekuja na yangu. Jana nilimfuata yule mkwe wangu, leo nimekufuata wewe. Niko live bila chenga, mtoto wa kike au mtoto wa kindengeleko. Mfinanga, mimi niko pale pale, sijabadilika wala sijafanya chochote. Sasa kama wewe unataka eti leo inauma, kwa nini yule kamtia mimba? Na wewe twende ukamtie mimba. Nataka nizae mtoto na wewe. Ni mfupi, nataka nilizae toto tolu kudada deki. Mimi ndo bichaka.
We bibi, bado tu hujanielewa. Umeona kile kichwa changu hiki kina mambo mengi sana. Ubongo wangu una vitu vingi sana, mpaka inafika stage kichwa kinatamani kushindwa kabisa kufanya kazi. Ni kwa sababu ya mambo ninayoyapitia. Siwezi kuwa na wewe, nilikwambia toka muda mrefu hutaki kunielewa. Nimekwambia kwa upole, hutaki kunielewa. Nimejaribu kuongea kwa ukali, hutaki kunielewa. Sijajua nataka nini kingine, lakini nahisi wewe unataka nichukue dhambi ya kuiteketeza maisha yako duniani, na hilo linawezekana endapo tutazidi kuingia kwenye anga zangu. Nimekuchoka, achana na mimi.
Na wewe hadithi yako kila siku bingwe ze kikongwe. We kikongwe unaniwashaga moto mimi eh? Mpaka kieleweke. Mimi ndo mtoto wa Kimfiji au mtoto wa Mchukwe, mtoto wa Kindengeleko. Wewe sijui kabila gani, sijui Mchaga, sijui Mkuli, au utajijua mwenyewe na kabila yako, lakini wewe na mimi nzi kufia kwenye kidonda ni halali yake. Wewe ni wetu.
Mamkwe, ina maana kweli uko serious unamtaka yule kijana kimapenzi?
Unauliza makofi polisi eh? Kwani nikimtaka yule kijana kuna ubaya gani? Mimi umenionaje? Hmm? Unanionaje? Hao vijana wanafanyaje na mimi nitafanya vipi? Eh? Sasa nakwambiaje? Mimi yule bado alinionyesha vitamu, sijakula.
Roho yangu pale alivyonionyesha ndugu yangu, niko nyanga nyanga. Wewe umeanzishwa asali utakataa kula. Sasa nataka nichonge mzinga. Wewe vipi?
Kwako naona mapenzi, kwangu razi unaniachia, na kuheshimu kama mama mzazi, unanichulia.
Mjomba Doga, fucking nigga, unipiga risasi ya mkono wa boya. Wangu, mkono wangu unaondoka. Yesu wangu. Fuck. Oh, mwanangu mchongo wa kifua kweli. Oya mwanangu mchongo wa kiboya. Ah!
Kipala, muonekano wako tu, wewe ndo Kipala. Nataka nikupe historia yangu fupi tu. Mimi sijawahi kupoteza, sijawahi kupata hasara katika maisha yangu. Mara zote mimi ndo nilikuwa na wini katika maisha, na ndio maana mpaka leo unaniona niko hapa nilipokuwa. Nishatengeneza mambo mengi katika maisha yangu ambayo yamenipa mafanikio na sijawahi kuangushwa. Na nimeshawahi kuambia watu ambao walikuwa karibu yangu, niko tayari hata kupoteza mtu ninayemjua, ikiwezekana hata ndugu yangu, lakini nifanikiwe tu katika mambo yangu. Ila wewe Kipala ndo unataka kuwa mtu wa kwanza kuniangusha. Siko tayari. Haya uliyoyaona madogo, utayaona mengi yatakayokusikitisha katika maisha yako. Kipala, naitaka maiti niliyokutuma. Ina thamani sana katika maisha yangu, si ndio?
Sahihi bosi.
Hebu angalia. Kagua. Hizi hesabu zimekamilika?
Sahihi bosi.
Usiseme hivyo. Hebu jaribu kwanza. Angalia yenyewe.
Diwani.
Diwani. Wewe inawezekanaje?
Unajua mimi ni mtu ambaye na akili nyingi sana. Mimi naitwa Doko na si Kipala kama wewe unavyoniita, ila kuna baadhi ya watu wanapenda kuniita Kipala Ingwe kutokana na tabia zangu, lakini mwenyewe napenda sana kuitwa Makumazan, ngumbe la nyani. Oya wi, oya wi, wenye vipala tuchekeshe hata siku moja. Mara nyingi sana tunazingatia kazi tunazopewa na huwa nazifanya kwa uwaredi mkubwa, sijawahi kukosea. Labda nikwambie kitu kimoja. Siku ambayo umenielekeza kwenda katika chumba chenye maiti ambayo imemeza huu mzigo, nilizingatia maelekezo yako ulionipa, na kutokana na protoko za hizi kazi ambazo nilivyoambiwa, sikupaswa kumwamini mtu yoyote, hata hawa ndugu zangu, maana hawalikuwa hawajui kwamba mimi huu mzigo ninao mfukoni siku zote ambazo nimerudi nyumbani. Mkuu, sikufahamu, lakini kazi yako nimeifanya vile wewe ulivyohitaji, japokuwa hukutegemea kwamba mimi nitatenda hivi. Ulinielekeza niende katika gari, nilikwenda nikapakiza mzigo, baadaye gari ikapata hitilafu, akatokea mtu wa kwanza kabisa na kujifanya kunisaidia.
Kimeo nini?
Kwani vipi?
Kama labda naweza nikakupa tafu nini, usijua. Si mambo yetu ya vijana.
Wewe fundi?
Hapana. Ila tu tuna idea navyo vitu kama hivi.
Lakini pia sikumwamini. Baada ya kutoka pale na kuanza safari mbele, tukakutana na askari.
Oya. Mbona umesimamisha gari?
Sikia blaza. Umeona yule askari pale mbele?
Askari?
Eh.
Kichwa changu kilijiuliza maswali mengi sana. Askari wa aina gani ambaye anaweza kusimama katikati ya mji na kusubiri kazi za magendo? Nikahisi nimechomeshwa. Hivyo niliamua kushuka na kuchukua mwili wenye huu mzigo na kuanza kutembea naye kwa mguu. Lakini pia nilikuwa sijiamini. Nikaona moja kwa moja nichukue maamuzi magumu. Hivyo nilichukua maamuzi ya kumkata kisu na kutoa kete moja baada ya nyingine kama mahesabu niliyopewa, na sijakosea. Na mzigo wako ni huu hapa.
Ha? Paka, pigie makofi. Una akili sana. Unajua mwanzoni nilivyokuona na muonekano wako uliokuwepo nao, sikuwa nafikiria kwamba unaweza kufikiria vitu vizuri kama hivyo. Una akili sana kijana, umejiongeza.
Umejiongeza. Patie mzigo wake.
Sasa sikiliza, umeona ile nyumba
Hii
hiyo ambayo natuangalia hapo? Sasa nimepewa taarifa mpwa wako Kitawi Ndege anaishi humo, manake ana bwana na huyo bwana anaitwa Makea. Sasa cha kufanya, toka hapa, ukishafika pale kamuulizie Kitawi Ndege yupo, ambapo bwanake ni Makea. Sawa,
nyumba hii.
Hiyo hapo hiyo.
Hodi. Hodi. Habari yako?
Salama.
Kwema.
Kwema, karibu.
Asante. Kuna binti moja anaitwa Kitawi Ndege. Sijui nimemkuta.
Kitawi Ndege?
Kitawi Ndege.
Mbona hakuna mtu ambaye anaitwa Kitawi Ndege hapa?
Na vipi kuhusu Makea, anaishi hapa?
Ndio, Makea ni kakaangu.
Okay. Sasa huyo Makea huyo ana mahusiano na huyo binti anaitwa Kitawi Ndege. Na Kitawi Ndege ni mpwa wangu mimi. Nimepeleleza we nikaambiwa huyo mpwa wangu, sawa, na huyo Makea wanaishi hapa wote. Huyo binti Kitawi Ndege ana mahusiano na Makea kwa taarifa nilizokuwa nazo. Sasa si vyema ukanificha swala hili. Maana tuna wiki kadhaa hatumuoni huyo Kitawi Ndege. Tumemtafuta tukaambiwa anaishi hapa na huyo bwana wake. Naomba niambie kwa dada yangu.
Kusema kweli kakaangu, hapa hakuna huyo Kitawi Ndege. Na kama Makea kweli ni kakaangu, na tunaishi wawili tu humu ndani kwa sababu babangu amesafiri. Na kakaangu isitoshe ni mgeni, hana hata mawiki hapa mjini. Sasa unavyoniambia ni mwanamke wake unanishangaza. Na isitoshe hilo jina la Kitawi Ndege hapa mtaani ni geni sana kwangu.
Sikia nikwambie kitu dadangu. Binadamu si kuku kwamba akipotea utamkuta sehemu au kaibiwa na mwizi. Kama binadamu mwenye uchungu, naomba niambie ukweli, kwa sababu tumemtafuta sana na uhakika yuko ndani, na mtu aliyoniambia hajawahi na hatawahi kunidanganya mimi, na uhakika yupo humo.
Samahani, lakini huo ndo ukweli.
We kikongwe bibi, we kikongwe wewe, we kikongwe bibi.
Ndugu yangu nisikilize. Mimi nimeenda pale. Nimekuta binti mmoja hivi ana manyonyo makubwa. Ushaipata, lakini kaniambia hakuna mtu anaitwa Kitawi Ndege. Unanidanganya.
Wewe sikiliza. Unajua hiyo ni kwa sababu wewe ni mgeni, hujawahi kuonekana pale. Laiti kama wangelikuwa wanakujua, basi huenda angekupa ushirikiano vizuri tu na kupa mbinu nyingine. Ukishafika pale, sawa, wana password zao za kuishi. Ukishafika pale fanya sawa
pale, nifanye hivyo hivyo.
Akisikia tu hivyo basi umemaliza, atakupa ushirikiano wote. Na kingine sasa, zingatia kujua kama Makea yupo. Nani ujue
Makea yupo?
Yaani ukifika pale, swali la kwanza akishakupa tu ushirikiano, muulize Makea yupo?
Alafu nifanye
kabla hujauliza maswali yote, hiyo ndo ya kwanza. Sawa.
Wewe.
Makea Haya, nakuaminia baba Blacklist.
yupo? Hodi. Hodi. Hodi.
Wewe tena. Mshenzi wewe. Kumbe na wewe ni wale wale. Nilijua tu mtu mzima ovyo. Shenzi, ukapigia huko zako. Na uje ule wako.
Umefurahi si ndio? Eh? Upuzi umeletea hapa upuzi. Umefurahi Kamoto si ndio? Hivi utakuwa lini wewe Kamoto wewe? Utakuwa lini? Kwa hiyo umeleta huku ili nipigwe.
Aha! Wewe kumbe ndio mtuma wa mtu wako aje hapa, si ndio? Ah, wewe si nilikwambia usije hapa nyumbani?
Kwani yani aliyekuja hapo ni mimi au kaja huyu?
Okay, kumbe wewe hujaja, si ndio? Unajikuta mjanja. Wewe kumbe unijui wewe. Wewe kumbe unijui, pumbavu zako. Ngoja uone. Kazi kabisa hii.
Yesu wangu, Yesu wangu na moyo wangu Baba Yesu.
Oya, tuliza mapepe. Wewe Jokeri, unajisikiaje?
Natoka mkono wangu unaniuma mimi. Kama baba mimi nimekoma.
Oh, oya, kaza basi, kaza. Unaliaje kama mwanamke bwana? Nisikilize Mawenge. Unajua huyu hapa huyu tukimpeleka hospitali na ili jirani la risasi, maanake kapigwa bastola. Sasa wataanza kuuliza sijui nini na nini, mwisho wa siku watatuhisi majambazi. Kwa hiyo cha kufanya inabidi tupambane huyu tumpe huduma ya kwanza ili akae sawa, kwa sababu pale anamwaga damu nyingi sana, tutamkosa.
Sasa doko, hiyo huduma ya kwanza tunampatia vipi wakati sisi kabisa unajua kabisa sisi sio madaktari?
We vipi? Wewe kuangalia movie za kina Arnold Schwarzenegger, kina Rambo, kina Jason Statham, mara nyingi sana wakiwa vitani, mtu anapopigwa bastola wanampa huduma ya kwanza, wanachukua kisu wanatia kwenye moto, alafu pale katika jeraha wanamwagia pombe kali, sijajua pombe gani. Sasa sisi kutokana na mazingira hapa pombe hatuna, kuna namna ya kufanya. Yes.
Wewe mjomba Noga.
Eh?
Hiyo chupa nini?
Ichupa?
Eh.
Nataka nimpe Mawenge atie mkojo.
Ha?
Nisikilize nani Jokeri. Mkojo unaua bakteria, mkojo unaua hadi tetenasi. Hiyo mimi nilipewa elimu na bibi yangu. Kwa hiyo lazima tutie hapo kwenye jeraha. Nampa Mawenge akojoe mkojo. Kojo.
Huyu jamaa huyu bwana. Shida shida sio mkojo. Huyu jamaa mjomba Noga ana UTI huyo.
Ah, wewe Jokeri vipi?
Eh?
Mtu yote anayeumwa achagui dawa ya kufanyiwa. Wewe tulia, tuachie sisi. Oya, kojoa mkojo.
Mungu wangu UTI ile. Haya baba kusikia kabisa kuniua hapa. Yesu wangu wa Israeli. Mungu. Jokeri imepatikana leo. Mwisho Jokeri jamani. Yesu wangu Baba. Baba Yesu Bwana Israeli. Yesu Mwokozi. Yesu mjombake na Yuda. Yesu. Yesu ulofanya bahari ya Shamu ikageuka kuwa bahari ya Hindi. Yesu wewe Baba Mwokozi.
Kata kijiti chako.
Ewe Yesu. Ewe Yesu Baba.
Sikia. Na mimi na hapa. Kaza. Usipige kelele sana wewe mwanaume, sawa?